Wewe muno George. Bado bado.
Ũkĩhũrire nyingĩ mũno.
Mimi naitwa Gerard Mwangi Karicha. Huyu ni bibi yangu Regina Wairimu. Sisi ndio wazazi wa Billy Mwangi, and I can assure you, even if you see me exhausted, we are so happy for receiving the boy back. He came yesterday at around 8 a.m. after he told us he was dropped somewhere in Nyeri. He came by matatu, and as you see, the boy is okay, and he's healthy. And I want to thank Kenyans for the real prayers they have prayed for this boy and the other five abductees to be released. I want especially to thank people from Embu County. I want you to heartily thank you. Na niwaambie, I love you so much. Even Kirinyaga County, I want to thank people. They have risen up to clamor for release of this boy. And I can tell you there are no better players than these people. They have prayed until the boy is out. I want to thank my church, St. Andrew's ACK, Old Stadium, the congregation, they have prayed hard. Reverend Wachira was here. I want to thank our Bishop Mureithi and our Archbishop Sapit. I want also to thank heartily Jane, who is the Reverend Jane, Canon Jane, sorry. They have conducted the prayers here in a big way. Pastor Mwangi, Bishop Charity Njoroge of Lodwar, Pefa, and all my neighbors, all friends, those who have called me to encourage me, everyone, I want to thank them so, so much. And we have a Thanksgiving on Sunday, 12 at St. Andrew's Old Stadium Church, ACK, to 12 days next Sunday. And we want to invite everyone. I want also to say that I forgive those people who are involved in this abduction of my son and the other five. I want us to forgive them. But I also want to tell them we are all humans. Let humans treat other humans like humans, because you, in one way or the other, you find yourself in similar situation. And I also want to thank the LSK, Kenya National Human Rights. I want to thank everyone who was involved in these prayers.
Kwa majina ni Billy Mwangi. Kijana aliyekuwa abducted 15 days ago, and these are my loving parents, na nashukuru Mungu sana niko alive, and that's the first thing. And the second thing is to thank these two parents of mine for their support. Kutoka siku ya kwanza walining'ang'ania. Kitu ya pili, ya tatu, nataka kushukuru wale wote wali push hashtag ya Free Billy Mwangi, Free Psychosins, Free Billy Wanyiri Mwangi, Free Billy pale X, pale Facebook, pale Instagram. And also nataka kushukuru my neighbors, caring neighbors, the likes of my dad's best friend Ngavu, pia amenisaidia, na pia kila mtu wa Embu mwenye aliweka protest, a peaceful protest again. Hakukuwa na vita, hakukuwa na vurugu, ilikuwa peaceful protest ndo niachiliwe. Nawashukuru sana. And also church, my church, which I normally go every Sunday, ACK Church, Old Stadium, na bishop wao, archdeacon, ushers, clergy, nashukuru sana.
How was the situation where you are held?
Situation siwezi sema kwa sababu kiakili siko sawa. Jana nilitoka hospitali, nilikuja nimechanganyikiwa and I couldn't even recognize anything.
How did you land here home?
Niliweza kuchukua matatu kutoka Nyeri hadi Embu ndo Nika arrive at around 8 a.m. and my parents were very happy. Nikipiga mlango nikisema, "Mom, mom, nifungulieni mlango," na they came rushing to hug me and receive me. Hata neighbors walikuwa na furaha sana because it is something which they didn't expect, but Mungu alitimiza.
Chakula ilikuwa inatosha huko?
Eh?
Chakula ile ulikuwa unakula ilikuwa inatosha?
Chakula ilikuwa ina, siwezi sema chakula kwa sababu the situation was not conducive for me. Mpaka saa hii naendelea kunywa na madawa, nilipewa madawa na daktari which personally inani affect, siwezi fikiria sana. I'm tormented, I'm tortured ki psychologically.
Unaweza kumbuka ulikuwa unakula mara ngapi kwa siku?
Siwezi sema hiyo kwa sasa.
Regina Wairimu, the mother to Billy, na mimi ninashukuru kuwa mtoto wetu ako uhai na amerudi akiwa salama. Alikuja na little cough, lakini tukaenda hospitali akafanyiwa matesti fulani fulani hapo, ako sawa. Na mimi ninashukuru kila mmoja mwenye alituombea. Alafu mimi na vile nataka kusema ni kwamba wale watu wote walishirikiana kupanga hii maneno, kuexecute kila kitu walifanya, kunitesea mtoto wangu. Mimi hiyo yote iko behind me na iko behind us, tumewasamehe. Na vile ningeuliza wao wakichukua hao watoto waache kuhandle hao watoto kama they are criminals. Kuna wa criminals wengi sana, wezi nini nini, wachukue hao watoto wakishikwa wapeleke polisi, waite wazazi, and then from there tuta arrange, tutaongelesha mtoto ama kitu kaa hiyo. Sasa sisi vile tunasema tuko na Thanksgiving St. Andrew's Old Stadium Church on Sunday at 8:30. Tushukuru Mungu kwa sababu isipokuwa ni Mungu tungeitiwa mtoto akiwa maiti. Vile tuliona kunao watoto wamekufa, na we want to thank God sincerely. Regina Wairimu, the mother to Billy, na mimi ninashukuru kuwa mtoto wetu ako uhai na amerudi akiwa salama. Alikuja na little cough, lakini tukaenda hospitali akafanyiwa matesti fulani fulani hapo, ako sawa. Na mimi ninashukuru kila mmoja mwenye alituombea. Alafu mimi na vile nataka kusema ni kwamba wale watu wote walishirikiana kupanga hii maneno, kuexecute kila kitu walifanya, kunitesea mtoto wangu. Mimi hiyo yote iko behind me na iko behind us, tumewasamehe. Na vile ningeuliza wao wakichukua hao watoto waache kuhandle hao watoto kama they are criminals. Kuna wa criminals wengi sana, wezi nini nini, wachukue hao watoto wakishikwa wapeleke polisi, waite wazazi, and then from there tuta arrange, tutaongelesha mtoto ama kitu kaa hiyo. Sasa sisi vile tunasema tuko na Thanksgiving St. Andrew's Old Stadium Church on Sunday at 8:30. Tushukuru Mungu kwa sababu isipokuwa ni Mungu tungeitiwa mtoto akiwa maiti. Vile tuliona kunao watoto wamekufa, na we want to thank God sincerely.
Uria muno George.
Bado.
Ũkĩhũrire nyingĩ mũno.